A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qissatan mashhur min Ummi Salama wa Abu Salamatan min indi Rasulillah. Kisa maarufu kutoka kwa Ummi Salama na Abu Salama kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Ummi Salama qalat, Ummi Salama amesema, atani Abu Salamatan yawma min indi Rasulillah, alinijia Abu Salama siku moja kutoka kwa Mtume wa Allah. Faqal, akasema, laqad sami'tu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya Ummi Salama, nimesikia kutoka kwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, qaulan sururtu bihi, qaulin iliyonipendezesha. Qala Abu Salama, amesema Abu Salama, qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, la yusibu ahada minal muslimina musibatan, hafikwi yoyote katika Waislamu na msiba, fastarjaa inda musibatihi, akarejea wakati wa msiba yake, yani faqala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yani akasema sisi sote ni waja wa Allah na sisi kwake yeye tunarejea. Thumma yaqul, kisha akasema, Allahumma ajurni fi musibati, ewe Allah nilipe katika msiba wangu, wakhluf li khaira minha, na unibadilishie kheri kuliko huo, illa fu'ila dhalika bi, isipokuwa jambo hilo hutekelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qalat Ummi Salama, amesema Ummi Salama, fahafadtu dhalika minni, nikahifadhi ile dua kutoka kwa Abu Salama. Falamma tawaffa Abu Salamatan, wakati alipokufa Abu Salama, fastarja'tu, nikarejea, yani nikasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma qultu, kisha nikasema Allahumma ajurni fi musibati, ewe Allah nilipe katika msiba wangu, wakhlufu li khairan minhu, na unibadilishie kheri kuliko huyo. Thumma raja'tu ila nafsi, kisha nikarejea nafsi yangu. Faqultu, nikasema min aina li khaira min Abi Salama, wapi nitampata mume bora zaidi kuliko Abu Salama. Falamma inqadat addati, wakati ilipomalizika eda yangu, istadhana alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinitaka idhini Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake. Wa ana adbaghu ihaba li, hali ya kuwa mimi natengeneza ngozi yangu. Faghasattu yadi min qatar, nikakosha mikono yangu kwa kutumia majani ya mkunanzi. Wa adhantu lahu, na nikampa idhini Mtume wa Allah. Fawada'tu lahu wisadatan, nikamwekea mto adamun hushuha laif, uliotengenezwa kwa usufi na ndefu. Fakaada alaiha Rasulullah, akakaa juu ya mto huo Mtume wa Allah. Fakhatabani ilayya nafsi, akaniposha mimi yeye mwenyewe. Falamma faragha min ma qalata, alipomaliza Mtume kwa yale aliyoyasema, qultu, nikasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, walakini, lakini mimi mraatun fiya ghiratan shadida, mwenye wivu mkali. Fa akhafu an tara minni shay'an, naogopa kujaona kutoka kwangu kitu, yuadhibuni Allahu bi, Allah akaniadhibu kupitia kitu hicho. Wa ana mraatun kad dakhaltu fi sinni, na mimi ni mwanamke nimeshakuwa na umri mrefu. Wa ana dhatu iyal, na mimi ni mwenye familia. Faqala li rasulu sallallahu alayhi wasallam, akanambia Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, amma ma dhakat min ira, kile ulichokizungumza kuhusiana na wivu, fasawfa yudhhibuha Allahu azza wa jalla ank, Allah atauondosha kwako wewe. Wa amma ma dhakatta min as-sinni, ama kile ulichozungumza kuhusiana na miaka, faqad asabani mithlu alladhi asabaka, basi nimefikiwa mimi mfano wa huo umri uliokufikia wewe. Wa amma ma dhakat min al-iyal, ama kile ulichokizungumza kuhusiana na familia, fa inna ma iyalika iyali, hakika familia yako ni familia yangu. Faqalat Ummu Salama faqad salimtu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatazawwajani Rasulullah, nikajisalimisha kwa mtume wa Allah, Na akanioa Mtume wa Allah. Ndugu zangu katika imani, tunajifunza katika kisa hichi kwamba umuhimu wa dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jamii ya waumini pale wanapofikwa na musiba waweze kuisoma dua hii, Allahumma ajirni fi musibati, ewe Allah nilipe katika msiba wangu, wakhlufu li khairan minhu, na unibadilishie kheri kuliko hichi ulichokiondosha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.